Nifungue show. Ndio tunaanza ama?
Wewe ongea. Ongea, ongea, ongea.
Tushaenda. Director rolling?
Hii ni vitu gani?
Director, umenotice photographers wote lazima wakuwe na hiyo kofia. Lazima wakuwe na hiyo kofia.
Ala, sikuwa nimenotice.
Hujanotice? Tuko na jamaa fulani wa photography fulani.
Na kama hana hiyo kofia, avae kofia.
Ananua zingi zinafanana mbili. Surely. Anyway, ladies and gentlemen, welcome to Sisibo. Ulisema tunaitwa nini by the way? Excuse me.
Inaitwa Sisibo Podcast.
Sisibo. Hey.
Sisi boko.
Usiedit iende hivyo. Usiedit. Welcome to Sisibo Podcast and I go by the name MC Matata. Wazazi wangu waliona tu vyema wakaniita Arnold Birgen, mimi nikajiita Matata.
Yaani waliona hiyo jina ni Matata.
Yeah. But anyway, inakubalika, si ndio?
Guys, you didn't see that.
Oh.
Nafaa kuweka hiyo beat ya.
Hello good people.
Wamweke hiyo beat
Pampa
My name is
ya.
Kamoro.
MC Maasai. Nyamazeni nianzishe show.
Okay, sawa.
My name is MC Maasai na leo tuko ndio sasa official.
Ndio inaanza kuroll sai. Hiyo time yote tulikuwa tunafanya.
Hiyo ilikuwa jokes.
Roll with it.
Kamera nyumbani kwa wapi? Wale wa nyumbani karibuni sana. My name is MC Maasai na leo tuko hapa. I'm the main co-host. Host.
Ah, you are the main what? Main course.
I'm the main host of this amazing podcast. Sasa hii podcast haina form.
Haina form hii.
Ni kupiga tu story.
Tulikuwa tu tumeboeka hapa tao. Tukajiuliza, guys, what can we do?
Na tuko wapi? Hapa.
Kwa wapi?
Tuko ndani ya Bethel Studios.
Okay, na si usi shout bro, si tuko wote
Sikia sasa. Si shout bro sasa.
Si tuko Bethel.
hapa. Si utuongeleshe.
Tuongeleshe bro. Kwani
So let me tell you, watu wa nyumbani wacha niwaambie tuko Bethel Studios.
tulikose ujamaa.
Bethel Studios iko located at Daima Towers. Tuko which floor? M3. M3, floor M3. Karibuni sana. Welcome to the podcast.
Sasa sijui leo tupige story gani.
Ngoja kwanza link, unajua lazima sika wa Kenya lazima tujione kwanza before tuendelee. Tuko wapi?
Director tumia link.
Mbona direct unatumia sign language?
Kuna
Director kwanza hii sasa nilimaliza. Unafanya ni link unatupea?
Ah, very nice.
Link ina
Sasa tuongelee nini?
Tupee.
Unajua sasa nyinyi wewe ni MC, DJ, mimi ni MC.
Yeah.
Tunafanya nini? Tunafanyanga harusi. Sasa tupige tu sherehe, tupige story kama Sherehe Chronicles.
Unafanyanga harusi. Sherehe Chronicles. Unajua kitambo nilikuwa naitwa Matata Chronicles. Them days.
By the way, Chronicles ni nini?
Chronicles. Wewe ndio namtegemeanga kwa English.
So Chronicles ni vihoja kwa simple language.
Ya sasa.
Tu episodes. Sasa unajua mimi na wewe hatujui, sasa tutakubali ya mzee.
Obviously hamjui.
Vioja.
Tutabidi tukubali huyu jamaa.
But Chronicles ni vioja.
Like escapades.
Bro, usiseme kitu yenye hujui.
Lazima usiseme vitu.
Wacha, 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 wacha. Mimi najua escapades mimi najuanga ni ile mteremko.
Escapades. Hiyo ni escarpment.
Escarpment.
Wangenunua ng'ombe kwenu we bure sana. Escapades yani like okay, Chronicles ni whatever what entails. Like Sherehe Chronicles, what does sherehe entails?
Nainua mikono bana kuliko venye ulikuwa shule.
Msema ningeinua hivi shule ningekuwa sasa na ofisi na lab coat.
5 marks explain entails.
Hapo ndo tulikuwa tunaona nanga tu roho safi.
Bana. Hawa ni kina nani ninaanza nao?
Sherehe.
So leo tunapiga kuhusu sherehe. Tuanzie wapi? Tuanzie
Nataka tupige kama Jeff. Unajua vile Jeff Koinange upiganga show.
Sherehe.
Sherehe. Tell us. So unajua kwa Jeff wewe ndio unaongea.
oh, so
Show ni yangu but wewe ndio unajiuliza maswali na kujibu.
twende.
Sherehe.
So about sherehe, tunapiga sherehe pale.
MC.
Na unajua by the way wamesemanga ati tunafanana. Nataka tu clear waves. Mimi na naweza fanana wana. Unafanana hii kijana. Hey, uongo.
Wapi nini producer as a pan in, a zoom in. Unafanana?
Hakuna tufanani bana.
Labda msit side by side.
Itakuwa ngumu. Huyu ni Matata.
Ai, tunaweza kaje side by side na huyu jamaa?
Like ati Matata wewe unakuanga handsome huko.
Aje au focus na huku guys. Cameraman usipige straight. Hii side ni better. I am handsome with this side. Oh, choco, look at me guys.
From that angle unakaa oria.
But honestly hatufanani na wewe vile.
Sasa hatufanani vile.
But atafaa. Unajua kuna video nilikuwa naona leo.
Kuna msee ametag MC Matata pale TikTok.
Gani hiyo?
Mi kuingia si mimi. But unajua singekataa, amenitag.
Of course. Oh.
Nilikuwa tu hapo, yes, the event was colorful. Baadaye nikiangalia kwa karibu ndio tunafanana. I think ni hairstyle, lakini unda yako.
Kuna jamaa aliniambia, we itabidi we unyoe bana.
Unda ya style yako lakini. Zi, we unda ya style yako.
We guys, nani anafaa kunyoa? Comment. Tell us. Ona venye anahurumisha.
Kama mnafanana tabia.
Zi, tabia zangu ni mzuri. Tabia zangu ni mzuri.
So za Masai ni mbaya.
Zamai. Huwezi ai za Masai.
Sawa.
Shida niliharibu, nilipiga hiyo stuff ya Masai.
Gani?
Hiyo.
Ulinibamba, hujui.
Nilipiga hiyo stuff ya Masai.
Bas ndio sasa.
But sasa huyu jamaa anapiga Masai sasa ya ukweli. Hiyo stuff Masai.
Hiyo luku.
Yeah.
Sasa nataka tuchukue siku moja hiyo yako. Alafu
But sasa mimi sitaongea, mimi nikiongea na choma. Hello, nakuja na mambo ya Masai.
Wacha wacha wacha.
Ni mbaya? Okay, sawa guys.
hebu jaribu accent nyingine.
Ingine.
Apart from Kwekale.
Apart from Kikale. Bro, nataka kunitoa rangi. Nataka kunitoa rangi.
Wacha tuachane na wewe.
Huyu ni msee wa voice over.
Radija.
Anzia kwanza Otile Brown.
Sina Otile.
Otile.
Bwana mwanangu anizingatia. Labda nipatie verse tu.
Tupe verse.
Na saa zingine anayekupenda unapenda mwingine, anayekupenda mwingine atasema.
Ai, hold on, hold on. Oh.
Ah. Wewe mwanangu nakwambia hisia zanipanda mwanangu.
Za kupa.
Hisia zanipanda mwanangu.
Unajua na kwanza apigange hiyo specs zingine zinakaa za welding.
Mwanangu.
Zile ukiona hivi zina reflect.
Hizo specs ni za Chanel.
Hey.
Chanel nilibuy from eBay.
Sasa inamaanisha
Ndio umezoea Jumia na Kilimall.
au ni sisi.
Nini?
Tutumie link bana. Tutumie kwanza. We post the live tujione guys.
Unajua
Nataka mtumie mafans.
Tutumie mafans bana.
mmeniconfuse hata sijui tulikuwa wapi.
Tulikuwa Sherehe Chronicles.
Tulikuwa kwa ile.
Oh, Otile.
Ah, tushamaliza Otile jameni.
Uko na gani?
Piga kama Mluya.
Najua bwana. Hii government ya SHA inatupeleka mbele. Sema ukweli, niamka asubuhi sina appetite, nikakonga tu mayai saba, mkate na chai birika mbili.
Hold on, hold on. Oh. Yaani baba, juzi nimepata nako na Filomena. Si Filomena mema yako nyuma ango.
Ngoja, unasema Philomena mgani?
Si ule wako wa shetani ule.
Ule wa mama kanisa, Mama Assembly.
Mama mbona Waluya anapenda kusema Mama Assembly?
Kwani uchuange huyo?
You guys don't know Mama Assembly.
Mama Assembly inamaanisha?
Mama Assembly ni mtu anaheshimika kwa kanisa.
Oh.
Wewe unadhani ni nini?
Mama Assembly sijai get because I only know of assembly.
Oh. Haya. Sawa, tuanze. Now, sasa tunaanza na tuanze ile serious sasa tuanze.
Sasa tuanze on a serious note. Hii ni serious, tuanze. Hakuna kudivert, ni ukidivert unakula.
Sasa leo tunapiga story ya sherehe. Na unajua sherehe ianziangi penye tunafanya sherehe, inaanzia kwa, tuanzie wapi? Tuanzie kwa fundi bro.
Fundi wa nguo.
Ushaitendo na fundi.
Ai.
Jo stick na ule wako.
Kuna before nipate wangu wa sahi.
Tupe hiyo story. Leta hiyo. Leta hiyo.
Fundi wewe. Saidie tissue, I'll be emotional because wa ushaishonewa nguo kufika sherehe aingi mguu moja. Aingi. Yefika hapa lakini aingi.
Na landlord anapiga.
Hey, landlord, kwani leo tarehe ngapi bana?
Ni tarehe ya kulipa.
Kuna fundi tulikuwa na yeye KCS. Hey, that guy. But alikuwa on time. Alikuwa ana deliver on time. Shida ni fitting. Shida ni fitting. Sasa unajua siwezi dansisha wamama niwaambie haya miguu juu, nini fanya namna hii, fanya dance namna hii. Inaweza kufanyikia ile kitu. Mafundi wanakuanga hivyo anyway, lakini sijui mbona wanakuanga hivyo.
Sijaelewa. Haya, mimi sasa wachana na yako. Before tuende kwa Radija. Fundi jioni akaniambia, Masai, nataka nguo. Unaamkanga saa ngapi kwa Masai? Unaamkanga saa ngapi?
Na mkanga nikifika hapo za asubuhi.
Masai anaongeanga hivyo.
Saa ngapi? Saa ngapi hivi? Saa ngapi?
Mimi sijui vocals za Masai vile.
Wewe sema tu unaamka saa ngapi?
Niseme na accent gani?
Yako ya matatu.
Okay, na mkanga. Like unataka niongee na aspect yako.
Wewe unaamka saa ngapi? Huyu ni fundi. Wewe unaamka saa ngapi?
Okay, kama naenda job na mka 6.
6.
Yeah.
Bro, 5:30.
Unapata nguo yako?
Takuwa nimekufikia.
In fact, mimi ndio nakuamsha. Sasa ati mimi ndio nakuamsha. 5:30 on the dot.
Fundi mwenyewe.
Simu yangu ndio nakuamsha. So we enda, wewe usijali, wewe ishia.
Huyo ni fundi huyo.
Wewe ni fundi ameniambia niende. Si mimi nikaenda. Asubuhi nimeamka 6.
Unadhani wewe sasa ndio umekosa call.
Mpaka naambia kina Jero, kuna mtu anafaa kunipigia simu.
Unadhani wewe ndio umemiss call.
Amojaona missed call.
5:30 ishapita. Hiyo ni 6:40.
Wewe ndio umekuwa na simu yangu. Hujaona? Sawa. Naamka 6, 7 napiga simu. Ululu. Inakatika tu yenyewe.
Jamaa analala.
8 ndio mimi town. Jamaa hajaamka. 9.
Ngoja, hii ni sherehe ya lini tunaongelea?
The same day.
9, ishafika 9.
9.
Nguo bado hujapigiwa call ya 5.
Bado.
Ai!
Haujui penye ufundi anakuanga.
Sasa kwenda mahali alikuwa.
Imegeuzwa imekuwa boutique.
Ni kivuli iko hapo bro.
Ai, noma noma.
Emotional tap.
Mimi sijui naweza anzia wapi guys.
Alafu after around 20 minutes mwenye hapo akafika. Fundi hao mwenye hapo sasa.
Ako zile za
Akaniambia, sasa unaona ile kazi unafanyanga? Unakuja unapimwa na huyu uniambi, mimi ndio mwenye hapo.
ngoja kwanza, kwani mafundi wote wa kukwanga Waluya?
Fundi wachaneni na Waluo man. Wachaneni.
Nikaja fulani namuuliza naweza pata wapi nini ya welding. Ananijibu na accent ya Kijaluo. Kwani welders ni kila nani?
Hiyo ni yao, hiyo ni yao.
Yaani hao.
Undisputed. Hakuna mtu ana contest nao.
Back to you in studio.
Ndio kwa Radijah. Radijah sasa anashonewa hapa ni.
Mimi sishonangi nguo. Nyie hamjui kwa wadhi. Nyie hamjui kwa wadhi. Mnafaa mjue mashine. Acha niwaambie, unajua shati ya Langas.
Ya, shati, kuna shati ya Langa zinakaanga ile designer.
Kuna shati ya Langas, hiyo vitu zinakuanga kali. Ukipiga, you need to try. Mtaacha kama madesigner wenyu.
Chati gani?
Si shati ya Langas zinauzonga kama nini nyanya 3 10. Hamjaenda Langas mpate matisho. Unaenda tu kwa fundi sasa, kitu fundi atakusaidia ni kusilimisha. Na unakaa hapa na mnamalizana hapo.
Ngoja, shati ya Langa wanauza shati 310.
3 10 kama nyanya. Hizo shati zinakuanga fiti. Kwanza hizo unajua
Uko sure ukiosha ukitoa hivi zimebadilika?
hizo shati zinakuanga poa bro. Ukisilimisha tu vizuri. Problem ni sasa watu wanajua umesilimisha. Yu mfuko inaendanga huko kwa makwapa. Hiyo ndio shida ya shati za Langas, but mi sina designer. By the way, mtani plug na mmoja designer wenyu.
Huyu jamaa kila siku tunaenda kushona mahali mimi hushonewa. Anashindanga kila siku anapimwa.
Mimi napimwanga tu alafu lakini naendea Vima.
Huyu jamaa tunampima daily. Wewe ni wavima?
Mimi ni wa Vima. Mimi ni brand ambassador.
Sawa, brandi. Unasikiaje?
Guys. Niita brand bro.
Sisi ni watu wa Eras.
Aya.
Mimi ni mtu wa Eras. Unajua Eras?
Aya, najua era zako hapa Zion Mall.
Hapo chini hapo downstairs. Lakini Eras kuja huku juu ndio nikiambia watu uko juu, unajua. Fundi wako ako wapi? Ako chini. Chini wapi? Chini location. Hapana.
Chini kama bei yake.
Wewe wacha bana. Ingilie Eras. Eras ndio unipiga.
Ako affordable.
Hapana, Eras ananimalizia pesa.
Una market ama una
Sasa una market kwa nini?
Si anapiga kazi safi, designer.
So unasema kumalizia pesa.
Si anapiga, hey bro. Cheap is expensive guys.
Expensive is cheap.
My fellow. No, not my fellow. You peasants. You peasants.
We are peasants now. Lakini mnafaa mpige kwa
But mi napiganga luku yangu pale Perfect Fit by Rastas. Ilikuwa event fulani by the Vima alipiga luku. Uliona ile stuff ile wedding ile kwaita?
Anapiganga zako zote. Imagine kila mtu anashonea Vima alafu wewe.
Hapana, ilikuwa hiyo.
Bibi harusi, bwana harusi.
Tulijipata.
Lakini hata nimaifanya sherehe ile yenye Rastas alikuwa ameshona.
Si ni ile siku nilikuwa hapo jioni.
Sasa tuli exchange.
Nilifika hivi kuchukua nguo nasikia tu ndio huyo MC wetu guy. Huyu anatufanyia kesho sherehe. I was like, eh. Na si mimi ujue. Lakini shida walikuwa unakuwa na ma clients bro, walikuwa clients wa ng'ambo. Mimi hiyo siku nilikuwa naenda mahali bro.
Tulia.
Siwezi sema.
Tuko asante.
Oh, kwa nguo. Kwa nguo.
Nguo. Tumemaliza nguo. After nguo kesho asubuhi.
Unaenda sasa. Direction. Direction.
Directions za kwenda wapi?
Si unatumiwanga pin.
I see Google Maps yenye inatupelekanga venye inataka. Mara ngapi Google Maps imetupeleka sijui kwa jirani? Director. Oh, wame kushift. Shida ya kufanya podcast ama live na watu kazi sisi hatufichi. Guys, kulikuwa na issue. Hiyo kamera just changeiwa tu bure. Unajua watu wanashangaa bana, how comes window nawekwa focus? Aje tu. Haiwezi kuwa hivyo. Yes, direction, Google Maps.
Google Maps. Tuanzie wapi? Tuambie kwa Radijah.
Hey, mazee Google Maps inaweza kuonyesha. Shida ya Google Maps inajifanyanga inajua, inataka kuonyesha inajua hiyo mtaa kuliko.
Itakupea options.
Lakini udem anakuwa na kirere.
Atakufikisha penye unaenda, but atakuonyesha anajua hiyo mtaa.
Hey.
Imagine anaweza tu kudivert kidogo tu hivi, hivi tu na urudi hivi. Ndio akuprove tu point tu moja ile that najua pia hii.
Unajua udem ashaniambia ati pitia hapa na hapa naona kabisa yenyewe hakuna njia.
Bro, usiwahi kataa kupitia hapo.
Walai.
Pita hapo bro.
Pita hapo.
Pita hapo bro.
Kwani wewe unajua?
Unakumbuka tukienda Mauche? Bro, tumeenda Mauche akatuambia tupite hapa, sisi tukajamia, hii inakaa easier.
Inakaa hizi.
Acha tupite hii. Tulijipata Londiani bwana. Na
Ah, nice. Hata nilikuwa nimedhani jamaa anakudanganya. Ni ukweli. Tuko kwa gari kila mtu ame mute. Na dere si yako kwa studio. Sasa tuko tu hapo cha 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 cha. Tumeshika highway. Na akapiga left. Ah, bro. Tunashangaa gari iko mbele yetu imeandikwa Kisumu.
Na tunakuja Eldoret.
Na tunakuja Eldoret.
Unashangaa rada ni nini?
Na ni Kisumu direct. Hakuna venye gari ya Kisumu direct itapitia nini? Kweli kweli njia ya Kapsabet huko. Ai, U-turn.
Kweli.
But inakuanga poa clients pia watume tu pin na mahali wako siku ya event.
Oh, sasa
Kuna client ashaipiga pin bana, sijui alikuwa ameenda wapi. Kwa hiyo village but kwa jirani.
mkaenda mpaka kwa jirani.
Sisi tuliingia vizuri mahali pin ilipigiwa.
Na kumbe wao walikuwa na homecoming.
Heri yenyu.
Tunashangaa kwani hema ni moja aje?
Mimi nishaenda mpaka kwa mazishi. Mimi nilienda kwa mazishi.
Haya. Na umepiga luku. Kwani unafurahia marehemu ali unafurahia?
Naingia hivi wanadhani ni mimi ndiye niliua jamaa.
Unafika watu wamevaa black.
Jamaa amepiga white yake safi.
Ati huja. Apiga Alafu unajua siku hizi sisi tunaingianga sherehe na majins.
Rada bro.
So watu jamaa kwani anadharau aje?
Jamaa anafurahia bana nini bana.
Anadharau aje hii sherehe, hii mazishi.
But kama ni event big hivi, kama ni mazishi ya maana bana, wanaweza dhani wewe ni mtoto extra, unaona? Ule
Wa maju.
Ole jamaa ati amekuja.
mtoto wa majuu, mtoto wa majuu. But kitu moja, ukiwahi potea ongea ngoso.
Ya ongea.
Wapi?
Ukiwahi tu potea, ufike tu mahali umepotea. Wewe unajua umepotea, ongea ngoso.
Aje.
Hello. How are you doing? Ongea ngoso.
Matata unakuwa sawa.
Ongea ngoso.
On that direction note, nimekumbuka tumeenda event huko Baringo huko chini kwa Savannah.
Ah. Tulienda Savannah bro.
Bro, tumeenda Savannah bwana.
Tukaingia venue, story ni yako.
Story ni yangu, wachana nayo.
Story ni yako.
Wacha mimi.
Kuna venye mimi naijua bana.
Okay, sawa basi iseme basi.
Aba mimi sisemi hata sitaki.
Wacha mimi nitie uongo. Story ni yangu. Nataka niweke uongo.
Sema alafu nitaku.
Bro bana, tumeenda Savannah huko kwa kina Sweets bana. Hiyo place by the way hakuna network. Hawa si wakisema by the way Savannah, heshimu hao mademu wa Savannah ba. Tumeenda huko bana, mahali unaweza tumia pin ni kama 50 kilometers away from venue.
Tulitumiwa pin place kwa shule.
Kwa shule.
Venue iko annex. Pin iko Huruma. Hapa katikati hakuna calls, hata huwezi fanya shit.
Hakuna network, hakuna kitu.
Lakini sasa mahali tulionea hema tulikuwa ni cliff. So ukiwa kwa cliff unaona. So tuliona hema sita mahali. Hapo yote hakuna hema ingine.
Ni hapo tu.
But venye tulifika kwa pin ni shule.
Ayo.
So ni siku kung'ang'ana mpaka tufike venue. Wachana hata hiyo. Wachana story za huyu jamaa.
Lakini unajua
Achana hata hiyo story ya huyu jamaa. Achana, wacha sasa nikwambie yangu.
Sema yako.
Wacha niseme yangu. Wacha niongee. Wacha niongee. Tulienda Kabarnet. Same same thing na Google Maps. So kuna njia inaingia hivi na nyingine ina cross. Hii ikatupea shortcut. Tukaingia, kumbe ni event ya vijana kutoka.
Bas.
Ni event ya vijana kutoka, hema imepigwa safi, tulishuka vizuri. Mimi nikashuka nikasalamia wenye event. Na imagine the guys were like, "Oh, welcome.
Karibu sana.
Karibu sana." Na wako sure wako na MC. Tukalishwa.
Na event kama hizo wanakuanga wakarimu.
Wanakuwa wakipata umepotea vizuri na wako na MC.
By the way ndio important.
Tulilishwa. Tulilishwa tukaulizwa kila kitu tunahitaji. Saidia huyu jamaa wifi anateseka. Password. Bure kabisa.
Wakalishwa.
Tukalishwa. Then after imefika saa 7. Tunashangaa nothing, hatuoni wamama, hatuoni watu wakitoka kwa nyumba, hatuoni, hatuambiwi tupungue.
Hatuambiwi tupunguze volume.
Unajua ukiwanga kwa ito unapunguzanga sound, si ndio?
Wasikizane kwa nyumba.
Na sayo ni saa 6.
Wasikizane kwa nyumba. Na saa 6 ba. Sikabidi niulize huyo client, huyo, oh, si client hata the guy. Hapa hivi ni Koito. Akasema hapana, but mnaweza kaka. Nikapigia ule client mwingine ananiambia event karibu ianze, hujafika ni nini and stuff. Nikamwambia niko kwa event already. Ako zile za Z. Na unajua next venue ni wapi bro? Said it. Next venue ni mbali.
Somebody help.
Sijaisha, tuliingia, tulifika hivi kama procession ishaanza. Sasa mtu mwingine alikuwa ashaanza procession.
Ndio wewe unaingia.
Tulifika hivi kama nimeingia tu hapo na kukua mwenda wazimu tu kuendeleza na sherehe.
Unajifanya hata hakuna kitu umefanya imehappen.
Google Maps bana, clients tafadhali. Ni kama alikuwa ameenda hapo the previous day or something. So hiyo kutuma pin bana na place venue, heri hata ukae katikati ya uwanja.
Bas, sasa wachana hiyo. Mimi nimeenda sherehe.
Sherehe.
Nafika sherehe bro. Si ilikuwa huko side za mlango. Unanga ile hiyo siku bado nilikuwa naendanga na matatu, nafika mahali napanda pikipiki.
Wow. Wow, clap for my side, clap for my side wewe. Alianza na matatu.
Sikuwa na shofa.
Heri wewe.
So nafika, usikie.
Wewe, si tulienda na nduthi.
Sikia story ni ya huyu jamaa.
Oh, sorry ni hao jamaa. Ah, mimi ah.
Stop. Sasa nafika venue. Nafika hapo kwa barabara. Unajua of course unaulizanga naenda penye sherehe iko.
Hapana, usinishike hivyo bro.
Ah, si wewe ndio sasa mswanduthi.
Okay, nipige basi.
Wewe ni wa Chelsea.
Ah.
Oh.
Oh.
Stop guys.
Wacha.
Acha. Baya. Eh.
Sasa sinaenda sherehe. Niambia, unaenda sherehe? Panda ngapi? 150. So unajua unaenda sherehe, sasa lazima wachachishe bei. Sisi yao.
Na umepiga luku.
Siku hiyo nilikuwa napiga luku kwanza kutoka nyumbani.
Ha.
Same.
Ndio mimi sherehe. Kafika tu hivi sherehe nikakaa. Sasa MC ni boys fulani, mzee fulani hapo alikuwa kasi kitambo. Huyu boys akaniambia ni aje? Ni mjamaa mwingine mzee mzee hivi. So ana MC kama amekaa chini. Kwanza akiambianga watu direction. Sijui unaenda hivi, unafanya hivi, choo, sijui nini nini. Mimi nikafika, siku nilikuwa na kierere mingi. Nilifika tu kama nimeshika microphone. Mimi huyo. Majokes, majokes. Hey bro, nilikuwa naweza piga stand up kwa sherehe tu.
Unaua.
1 hour peke yangu. Niko tuna jokes. Bro, nilipiga hiyo sherehe. 1 hour. 1 hour. Watu wakikula tu. 1 hour mpaka nikalishwa. Mpaka huja akasema, huyu jamaa ako na talent. Wacha apige pige hii sarakasi, alafu mimi nitafanya protocol.
Baadaye.
Hata alifurahi amechaguliwa, ametafutiwa MC. Ananiambia wewe ndio area hivi. Nikamwambia hapana, lakini nimeitwa. Ati sawa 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 sawa. Piga, alafu kifika mahali pa kufanya introduction na nini utaniachia.
Ukajua umerahisishiwa kazi.
Sawa. Nikajua bas, nilipiga bro. Wacha nipigiwe simu. Maasai, naambia hujafika. Naambia
Eh.
Naua huku.
Na huo huko.
Niko ground saa hii ukisikia. Ulisema timu yako ni kala gani? Ati papo.
Umesema ushaua sherehe vibaya sana.
Nimepiga bro, niko nusu, nimepiga 1 hour mpaka nimekula. Joke ya mwisho bro.
Lakini hapo kwa kukula naye hata upoteaje lazima tu ukule.
Joke ya mwisho. Nilibidi nipige joke. Ati, ningependa kukaa lakini hii si sherehe nilikuwa na So aliisha bwana. Nikatoka hapo nikapanda pikipiki. Sherehe sasa yenye nilikuwa nafaa kwenda iko the same area lakini tu mahali kando. Nilifika huko, joke ya kwanza ni hiyo.
Hiyo inakuwa rahisi ina.
Nimeenda kwa sherehe ingine huko chini.
As long as hujachelewa sana. The best part ni kutochelewa vile. Heri ufike kama hata wameanza ni procession sasa.
Nilifika kama bado.
Ah, hiyo ni better. Wewe imagine unafika procession ishaisha.
Sasa unajua before ufike watu sasa wanakasirika tu, wananungunika tu kando kando. Huyu MC amechelewa, huyu MC amechelewa. Alafu ufike hata hutaki kujua.
Lakini my MC, we should have that culture ya kufika mapema. Venye tunafanyanga sisi.
Si unaona tunafika na jinsi.
Sisi hufika mapema. Ni muhimu, unajua unafika mapema una get acquainted.
Zima hiyo simu bana, zima Tecno wewe. Tuko kwa vitu serious bana. Ah. Excuse me.
Aya, tumetoka kwa direction. Tuingie sasa kwa sherehe.
Umefika sherehe ha.
Wa mama.
Oh, nipige tena ndio ni.
Wa mama.
Wa mama. Mimi I always find it sometimes hard. Sijui watu wa mama wanakuwa wamekasirikia wenye sherehe.
Kula pause.
Hey.
Nimeuma.
Kula pause.
Nikaa hivi.
Before tuende kwa wamama, hebu rudisha hiyo tap hiyo.
Rudisha hiyo kwa mama huko.
Leta basi, leta.
Kwa mama.
Wa mama. Wa mama.
Hata wachana na wamama. Tulikuwa tukufika kwa sherehe. Guys, unajuangaje umefika sherehe kama umechelewa? Bila kuambiwa, unajua tu hapa naye nimechelewa.
Hatunajuaje?
Unajuaje nimechelewa like kwa event? I'm ready? Hao ni nani niko nao?
Okoa bana. Okoa.
Guys.
Oh, unajua aje umechelewa?
Like unajua, okay, wacha ni simplify. Unajua hii sherehe haina mbio, yani nimefika like mapema hata. Unajua hapa nimefika mapema ama nimechelewa.
Ah.
Kitu yako ukifika mapema kwanza unapewa chai. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Hapo unajua niko
Hapo unajua uko on time, yani mpaka
Kama ufike mi nikifikanga event na nijue sijachelewa, naangalianga watu wa deco.
watu wa deco. Exactly. Bro, watu wa deco wanakuanga precise.
Imagine deco ikishanga hivi, ha, ndo sherehe inaanza.
Akishakelea maua ya mwisho hivi,
Hivi, ke, ndo sherehe itaanza.
unasikia mama wakianza kuimba, mimi mnaimbanga aje?
Nyonyo inye. With the other end.
Si hiyo ni man kage kone.
That one.
Yaka kake gone kwanza before inyoe.
So
Sasa ukifikanga tu event unapata huyu jamaa wa deco na wanakuanga wote na Crocs kwa venue. Hawana haraka.
Kwanza sitaki kutaja jina. Kuna mwingine alikuwa anafanya deko alafu nikamwambia umemaliza? Buda, sijamaliza. Hapa nataka nikupigie deko.
Sasa hiyo wameuma hizo manini zinakuanga nini?
Mawaya.
Mawaya. Niko ndio nimefika, umefika?
Wasai, nataka nikufungie deko hapa.
Wazi, wazi. Umesema unaweka DJ nitampandishia.
DJ anakaa hapa.
Anakaa hapa nitampandishia.
Bro, ukifika event upate mtu wa deco bado ana lay down red carpet. Ishia utembee.
Enda rudi bana, toka enda bana.
Hawa wanajuanga timing yao.
Bado
So, wa mama.
wamama.
Wa mama.
Wa mama.
Hey.
Ah, basi nilikuwa niseme ni kuhusu mama sasa.
Sijui ati wanakasirikia sherehe.
Wewe kumbuka bana.
Oh, unafika event, mi sometimes I find it hard. Wamama, ushaifika event alafu unajaribu umefanya kila kitu, you have given the vibe. But then wamama tu wanakuwa too slow, yani.
Unaambiwa wasimame.
Inafikanga point, there is a event nilienda, okay, inakuanga easy. It's always easy. That is always the easiest part kwa mwisho wa mama. But ufika place wa mama wamuki. Ah, unasikianga unachoka tu. Na wamama unajua wanapeanga vibe.
Lakini mimi huyu jamaa wa techno.
Bana techno bana receive tu, ambiana hautumi leo.
Aya.
Mwambie akupe ongeze 5 days.
But sherehe bila wamama jo ngumu. Unaona kama hiyo event ulienda ukapiga hiyo ya limo.
Gani?
Lakini I feel like wamama kuna vitu ndogo ndogo inawa entice.
Yeah, true.
Juu sijui ni nini, sijui ni sound, sijui ni look ya madem, sijui ni nini exactly.
Si sound. Na feel
Hiyo kitu bado sija, I'm trying to master. But anyway, I'm still new in the industry. Kuna hiyo I'm still to learn that aspect. Juu ukienda event ya Ephraim, everybody is literally excited. It's so, so easy.
acha tu nikwambie without kuficha ama kufanya nini.
Yeah, for example for you.
Wacha tu nikwambie tu ukweli. Mahali kuna pesa, hakuna mtu anakuwa na issue.
Anakasirika
Mahali tu Ephraim imesimama tu hivi.
So ni poverty na
Ni hasira ya
okay, I take that back. Ni changamoto. Ni changamoto za kisenti kidogo ndo zina.
Hapana si
Hapana,
But
hivyo.
hapana. Okay, hatuko na huyu msee sisi. Huyu jamaa tumempata kwa studio hapa ya Bethel.
Huyu jamaa hata
Si hatuko na huyu jamaa.
tumesema bana penye kuna pesa hakuna mtu anaboeka.
huyu jamaa hata
But I think kuna vitu ina entice people when they go to events.
ni kweli.
Okay, mahali tumefika sahi, okay, sisi kama brands we are growing. Mahali tumefika, tukifika events hatukosi watu karibu 20 10 wenye wanatujua, so it's easier to control. But mimi nikikumbuka hizo siku nilikuwa naanzanga
Kwanza uanze na wazee, wa mama bado.
to get wamama to, it was hard for me. Hayo naye nilikuwa nang'ang'ana. Alafu najifanya naenda kuongelesha DJ na simuongeleshi.
Unakuja unaniambia
No, sasa nimekwama.
Lakini unajua siri ni nini?
Siri ni
Siri, wacha nisikudanganye Matata. Ita wamama mara tatu. Uende utoe msichana.
Watakuja tu.
Acha nikwambie bro.
Ng'ang'ana na watu.
But event kama ile yenye umepiga juzi, limousine. Nani hata simama akiona limousine?
Kweli kweli kweli.
Limousine.
Wachana lebo. Wewe angalia. Unaona itatua mama mara ngapi? Tatu. Ita ya kwanza, ita ya pili, alafu ya tatu. Na uishie.
Inakuwa rahisi.
Mimi nakwambianga aibu inawachapanga tu pap pap.
Masai,
Pap.
tutoke hapo kwa Ephraim. Kuja hapa kwa common mwananchi.
Ni sawa.
Okay, event tu imeng'ara vizuri, setting ni fiti, lakini wamama bado kidogo
Unajua kitu yenye mimi najuanga ni nini? Kwa sherehe zote. All sherehe zote tu. Yaani kuna kuanga na watu wenye wanakuja kuona nini ina happen.
Oh, zile za
wanataka ikwame.
Hawakujagi kusupport, wanakuja kwanza wanaombaga ikwame.
Wanataka ikwame.
Like wacha tuende tu.
Haya.
Wasiseme oh, wacha tuende.
wanangoja generator isitume ipotee.
Another question. Mbona okay, ingine wamama wanaweza amuka kabisa, like waende kabisa. But wakikuja unaona energy inaenda chini, na shida sio MC, shida si DJ.
Shida ni mabwana zao.
Juu unapata DJ anaangusha mabanga, MC anang'ang'ana huko na moves.
Hapana. Ni mabwana zao. Acha nikwambie kitu moja. Ukitaka kujua
Wewe Chepkor, mama Chepkor. Toka hapo.
yaani unajua sawa
Wanakuanga hapo nyuma ya hema. Kwanza wenye wamekaa front line.
wazee wanakanga hivi hivi mbele. Alafu sasa wamama wanakuja hivi.
Anaona bebezi wake.
Alafu sasa bebes.
Anaona bebe wake.
Mimi hiyo ningekuwa motivation ya wacha sasa tu.
Ako tu kinengo.
Baadhi ya kwamba Kinyengo. Sasa mama sasa anamwambia, "Haya mikono juu." Unajua mikono juu inainua. Sasa ye.
Ati tunaenda huku na huku.
Wewe Chepkor, kwanza Chepkor, kwanza Chepkor, kuja chini.
Sasa inategemea tena. Alafu inategemea environment.
Yeah.
Kwanza environment. Hii sitaki kutaja hizo places. Lakini hizo places bro, mimi hata sasa naambiwanga
Sisi tunajua tushaenda event tunakaa hivi. Huwa inakaaje? Like ni mlima ni
Sasa
Achana na nini?
hivi na ni matope.
Wachana na topography.
topography. Hey!
Hey.
Oh!
Oh, Masai Kiingereza.
Hey guys.
Ai.
Mko na juice?
Ni wewe
Guys.
Pea jamaa juice.
juice for Masai. Umesema topography. Ai.
Naongea kweli kizungu leo.
Ati po what?
Hii wiki siongei kizungu.
Topo?
Bro,
Photography.
to.
Topography.
Wacha wewe vitu unafanya saa 9 usituwekele.
Nimekung'am.
Ngoja kwanza before niendelee, kuna Tosh anasema always a vibe. Asante Tosh. Kuna Bokorono anasema wa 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 wa.
Tibo?
Anaitwa Bokorono.
Tosh, vibe.
Kiboko.
Send roses.
Alafu si Roses tuko YouTube ni nini?
Roses guys.
Oh, tuko YouTube.
Wewe ona vile utatuma roses bana.
Alafu kuna Carol anasema King of Vibes. Yaani hawa ni vibes hawa vijana hii.
Tuma lion.
Alafu kuna MC Gabu anasema mentors. Bro, wewe ni mentor wa mtu.
Bana mi Gabu big up.
Gabu unapotoshwa.
Gabu uko na namba.
Na kuna namba ya simu inapita hapo chini. Unaweza tupigia simu tutashika.
Tuko Bethel Studios.
Alafu kuna Wambilianga anasema timu kubwa. Keila, DJ Keila anasema anaweka moto.
Wambilianga is a good nini. Mi personally, unajua lini nataka pia uende huko Nairobi.
Wapi? Mimi Mr. Nairobi.
Nataka uende Emo.
Oh, Evo.
Yeah.
Niliona.
Wambilianga nataka utuite tu sisi. Utuite tena.
Sasa we kuna namba ya simu unaweza call live. Tusikie story yako. So nilikuwa hapo kwa wachana topography.
Ukirudi ni kama utachoma. Endelea tu na story yako.
Angalia sasa environment ya watu wanafikirianga aje. Unajua ma MC ni wengi. Wewe uko na kazi poa, lakini kuna mtu mahali alienda akachoma.
Lakini sasa
So the moment unaita wa mama, inakuwa ile picture ya ule msee iko kwa kichwa yake.
Last time.
So mama anakaa hivi anasema tu huyu atasema tena twende chini kwa chini.
wanasemanga sijui ma MC.
Unaonanga unafikanga hivyo anakuambia kwanza usiambie wa mama waende chini kwa chini.
Sema chini kwa chini.
Na usiweke ile wimbo sijui nini. Unaona wako nayo kwa akili.
Alafu another thing mimi naonanga pia energy kwa event ni wanasemanga contagious. Wacha pia mimi niweke neno moja.
Hey.
Simfanye hivi bana.
Ai.
Hiyo word ni strong. Ni contagious like
Usiniguze.
Mbona yako imekaa uongo?
see bro, energy kwa event.
Ni contagious, wacha kuguze.
Contagious matata ni yani inaambukizana.
Ni
Ni ngam.
tunaongelea?
Energy ya wamama. Tunaongelea
Oh, ah.
Oh.
energy ya wamama.
Oh, yeah.
Inaambukizana.
Hebu ni explain, huyu jamaa ashani explain kitu fulani. Explain ile kitu uliniambianga.
Nakwambia hivi. Dem mwenye sherehe atadetermine energy ya sherehe yake.
Exactly.
That's true.
Udem akiwa ameboeka, bridal team itaboeka. Bridal team ikiboeka, wamama wataboeka automatically.
Hiyo ndio
Yeah, exactly.
Contagious.
hiyo.
Ni Juice.
I'll hold my laughter for now.
Uwe.
Umesema ni
Next time by then tutaweka hapa nini? Tutaweka hapa glass ya juice.
labda contagious by then inaweza kuwa kitu kingine, si ndio? Mtu akiuma na mtu akishema anakula pilipili.
Akitoa tu alafu pilipili na juice. So ukiangusha pilipili.
Guess what, ungekuwa ushauma saa hii.
Sasa ingekuwa
Wewe ungekuwa umepelekwa ICU, ungekuwa umekula mingi.
Ningekuwa nimekula mingi.
sasa tulikuwa tunaongelea hapo nini?
So bridal wanaitwa bridal, si ndio?
Na kumbe Radijah ni msomi. Gabu.
Sana.
Sawa, Farida nimekuona, Samuel Kimutai nimekuona.
Weke namba yangu hapo.
Endelea.
Nimemaliza. Mwenye sherehe ana determining energy yake.
Kama amejam.
So guys, don't book MC Maasai and MC Matata alafu useme walikuja wakabona. Wewe mwenyewe umeboeka. Ukituita, ukiwaita, be ready kuchangamka.
Sasa kuna mtu aliniai niita bana na hajui kudance.
But I feel like dancing is okay. Hata kama hajui kudance.
Wote wawili.
Ni wedding.
Ni yeye na wajui kudance wote.
Kuna style ingine inaitwa kifafa
Hey.
Lakini sijakataa, lakini vibe yake.
dance.
Unaona vibe tu, ukiona tu uso yake. Wako wamesmile, ukiwaambia waruke wanaruka.
Ayo, uko safe, uko safe, uko safe bro.
Yaani hiyo ndio kitu nilikuwa na support
Nikikwambia uko safe, uko safe. So kila mtu atafurahia tu hata
Wacha ni support kwanza.
argument, nilikuwa na support argument yake contagious.
It's very energy is contagious. So ukawa unafanya sherehe hapo, those aspiring to marry. Hii mic yangu inafanya. Those aspiring to marry.
tunaweza kuwa tuko on mute.
Sijipati. Wale mnataka kumarika.
Unajua naona producer ako sijui anaambia nani lakini
But producer, I'm saying a very important point.
ongeza volume.
Yeah, zoom, zoom kidogo hivi. So kama unataka kufanya sherehe, please be ready kuwa vibe. Kama hutaki, unaweza ita MC nani? Wacha msimtaje.
Akuja
MC nani?
Aya, tumefika wapi? Kwa
Mama keki, mimi nangoja mnifikishe kwa mama keki bana.
Bado.
tulia.
Mimi nataka mnifikishe kwa mama wa keki.
Hujafika hapo.
Tulia wala. Wewe unataka kufika kwa mama keki wala kabla tujafika kwa wazee. Aya, twende kwa wazee. Acha wazee.
But mi wacha hii kwanza ikuje hivi, wacha irudi.
Rudisha, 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 rudisha.
Wazee.
Wazee.
Wazee. Wazee are a vibe. Trust me. Wazee sasa kwangu mimi naonanga ni vibe. Kwanza wazee unaona wimbo yao ya uro uro. Hiyo ama ile yenye unajua unafanyanga kama wewe ni MC unajua wimbo unafanyanga wazee. Kama unajua kuiimba. Sijui kuna venye wazee tu wanapenda hiyo. Wakikuona tu umesha alafu you command it, ni wakati wa wazee na useme hivi uwanja unataka ikuwe wazee.
Ibaki ya wazee.
Wana feel like they hey, Kalian huyu naye ametupenda ni aje?
Na feeling ni kama wazee wana feeling ni kama wako out.
Exactly. But hata wenyewe wataki sometimes mi wananiboa hata wazee bana.
But according to setup ya Kalenjin, Koito ni ya madem sana sana na wamama.
Lakini baba
Au kwa tukienda event ya Waislamu ya nini? Inaitwa aje?
Masai ya kukua.
Bridal shower ama inaitwa bridal what?
ya wapi?
Ya Wasomali.
Wasomali. Huko ni aje?
Aye, aye, ilikuwa wapi?
Ilikuwa sisi wanaume hakuna.
Hata walikuwa wanashangaa tunafanya nini hapo?
Unajua bwana shangaa tunafanya nini? Tukamwambia ni kazi ya kigai. Tuliitwa na familia.
Ulienda bridal shower?
Ya Somali.
Sijui inaitwa nini, sijui inaitwa nini.
Ni haye.
Aye. Unasikia aye, sasa ulicheza ngoma gani aye?
Vituko ilifanyika hapo bro.
Jamaa aliambiwa atafute mawimbo.
Sherehe ilisimama.
Huyu jamaa alicheza mawimbo za taarab ama sijui alisema tukamwambia si salama ali sisi hataki hiyo.
Walituuliza, Waharia unajua iko bahali gani? Unajua uko bahali gani wewe? Cheza wimbo ya Kisomali, sisi ni Asomali.
Oh, soda kwako. Nice one.
Safi.
Na sherehe yetu bana wataka wanaume.
Bado wekeni muziki haende nyinyi.
Nataka nani?
Sisi nataka mwanamke kama DJ bana mwanamke, MC nafana kuwa mwanamke.
Unaambia na pesa pa dera.
Kama anaweza vaa dera, pana kama bana anaweza enda nyumbani. Hiyo sherehe ilikuwa ngumu bro.
Sasa hiyo sherehe Senge angeua.
But it was fun, it was fun.
Huko angetesa.
Senge na huko.
Na sitoi.
Bora asitoe kitu ya kofia.
Senge maneno yako ndio hiyo. Haya, tuko hapa kwa wazee.
Yeah, wazee ni vibe and I feel like once wazee washa feel comfortable kwa being part wa sherehe, sherehe ina flow.
Wewe umesema ni vibe.
Inakuwa easier. So it's tunafaa tuweke hiyo culture kama MC at least to acknowledge those wazee and stuff. So tunafaa tukue kwaya sisi.
Kweli. Kweli.
Simwanzange kudansisha pia wanaume kidogo kwa Koito.
Sisi tunadansishanga.
No, wachana na bridal team. Like sasa ile unaita wamama, ita pia maboys.
Kuna sherehe. Okay.
Waende wa receive wamama huko.
I feel Interculture. Maasai mwambie. Mwambie interculture.
Ilikuwa ni multi.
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 Yaani pilipili ni mauma.
Pilipili ingekuwa imekumaliza bro.
Multiculture is easier. Unakumbuka ile tulienda Nakuru?
By the
But mimi na enjoyingi sherehe ya different tribes.
Yeah, ni tamu, ni tamu.
Ni tamu hiyo. Yaani mna try ku prove point ya tribe yenyu. Na pia hao wana try ku prove point ya tribe yao.
It's easy. Ni tamu sana. Kama ile juzi it was, I feel like in multiculture is a total vibe. Hii ingine bado wako so conform to hatufai tufanye hii. Hatufai tufanye hii and stuff and stuff and stuff.
Nasikia Kela anasema siku moja mpige reception ya wazee pekee.
Reception. Procession.
Venye tu madj ni kama mnafikiria wote same, ni contagious.
Procession.
So next time kwa hii event mnilete Keila hapa na Singa, tukae hapa tuambiane pia sisi shida zetu. Tuambie venye hard disk zinasumbuanga huko nje.
Noma sana, noma sana.
Wow.
Muziki, DJ.
Kuna kijana anaitwa DJ San. Mimi nakwambia hata wacha nimeenda San.
Tusiende huko saizi.
Usiende kwa San. Kwa Keila. Oh.
Kuna call.
Hey, shika basi. Hello.
Hello.
Yes.
Jambo.
Jambo sa.
Zima radio uache kujisikiza.
Hapo ni Ambera DJ aje mambo mengi. Hapo ni Bethel Studios.
Radija anakusikia.
Sauti najua.
So I'm following up the show.
Yes.
Huyu ni Kelvin.
Yes, Kelvin.
Nafuata show vizuri sana, niko lit.
Ah, nice.
Niko Kisumu.
Ah, watu kutoka Kisumu City. Unaweza piga accent, ongelesha watu wa Kisumu.
Yes.
Omera, where are you calling from?
So
From which device are you using? Which gadget?
I'm using Samsung Ultra S25.
Oh, Samsung Ultra. S20. You said S24?
S25.
Oh, I was about to tell you to upgrade your gadget.
Yes.
Lakini I see you are up to par. We are in tandem. Karibu sana to the show.
I'll make a visit one day.
Aya, asante Kevo.
Asante sana.
But Omera, why is your voice familiar?
Huu ni wa familia.
What's wrong with you, my friend?
Are you not with us in studio?
No, no, no.
Okay.
Asante sana.
Omera bwana, wacha ujinga.
Asante sana Kevo.
Karibu.
Aya. Naona sasa watu wanapiga simu. Wewe upigi simu.
Namba imewekwa hapo.
Namba iko hapo, piga simu tupige story.
Yaani nyinyi mmekuwa mking'ang'ana na hiyo, mimi nang'ang'ana kusikia sauti iko wapi kwa hii kitu. Mna adjustia wapi?
Mambo ya town.
Where is it bana?
Weka kwa masikio.
Oh, niweka hapa.
Ashakata yule.
Oh, aishakata. Ah. Unajua shanga mnaongea kwa simu sisikii mtu.
Sasa weka tu, wewe weka.
Ndio umezoea Infinix.
Oh, okay.
Chuga.
So guys, the number is hapo, unaweza piga simu kama uko na credit unapiga tu simu.
Piga.
Karibu Kevo. Tuendelee.
Aya, sasa
Huyu jamaa alikuwa Kisumu kweli?
Yeah.
si alikuwa Kisumu kwani hivyo?
That's an international call.
Oh.
International call bana, Europe. Omera, we cheza na sisi.
Welo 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 welo. Chaman. Wanasema gani?
Janam.
Janam.
Sasa tulikuwa hapo kwa wazee, bado tujamaliza. Mimi na feelingi wazee washai kukuita mkutano.
Wananiambianga tu bana kweli, yani endesha tu hii sherehe vizuri.
Washai kuita mkutano tu kando tu.
Ah, so far no.
Bro, umeitwa, kuna mahali uliitwa hadi karibu uache sherehe.
Hey. Asijaribu kunidanganya.
Usidanganye watu bwana.
Wapi? But see last year and this year.
Hata it was last year bro. Hata si sherehe ya interior, ilikuwa hapa town. Wazee walikuja.
Oh, yeah. But hiyo si wazee, ni mzee. Si ni mzee.
Ana represent wazee bro. Ukikasirisha mzee mmoja umekasirisha wazee.
Kuna mzee alinikimbiza sherehe fulani bro. Ile yenye ulisema unasikia sauti yangu.
Gani?
Hata Maasai alikuja hiyo sherehe.
Oh, ile yenye ilikuwa hapa Annex.
Ile yenye ulikuja, ile ilikuwa next pale.
Oh.
Sulpana jamaa amekasirika.
Mzee alifika mahali akasema wewe
Mzee, mahali uliko tafadhali usikasirishe matata. Sasa achana hiyo sasa. Mimi niliitwa wazee 15. Wampiga hii kitu, wameunda hii kitu.
round table moja safi.
Round table safi, niko hapa katikati, wameweka kiti hapa. Tuambie wewe ni nani? Who are you?
Unajua kama kuna kuanga na swali ngumu hata unipate wapi na uniulize, Matata, who are you? Arnold, who are you? Hiyo swali inakuwa ngumu kujibu.
Wewe ni wa wapi?
Unajua huyu mzee alikaa hivi, msichana yake alikuwa anatoka majuu. Sasa msichana yake amekuja, alafu akaambiwa apeane breakdown ya vitu zenye amelipia. Msichana ni nani? Aliweka kile kitu kwa meza. Oh, Ephraim ndio hii, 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 hii. Wazee wakaona kwanza hii pesa yote hii.
Wakaona hapo MC 200,050.
Wakasema ah ah.
Yaani wakashangaa kwanza.
Na kuna Patrick wa village.
Huyu nani huyu?
Na Patrick ako available mpaka amekuwa kwa meetings kutoka day one.
Alafu design naingia kwa hiyo sherehe. Niko na rugged bro. Wakani huyu atarani program
15 men, 15 men.
15 men bana. Rrrr, wewe ni wa wapi? Lucky enough, one of them alikuwa amekaa hapo, alikuwa my pastor.
Oh, hey, mapasta nao.
Nikiwa kijana. Alafu akaniangalia.
Ngoja.
Story ni yake.
Ngoja. Ah, ngoja, mimi ameniacha hapo akiwa kijana.
Nikiwa
We bado uko hapo?
Bro, unajua you're young.
Mzee bana.
Oh, by the
Yangu.
Yeah.
way, mimi ni mia young. Hiyo na siwezi kataa.
You're young.
Ile local church ya nyumbani huko before nikuje tao. Sasa alinionanga nikiwa teen.
Mimi nikiwa kijana. Oh, sasa useme teen, unajua kijana bana. Kwani wewe mko na miaka ngapi sasa? Tunaweza kuwa na watu wako na 30 something bana. Go home guys bana. Ehe.
Sasa sisi ni wazee.
Okay.
Sasa bana, ananiangalia hivi, ananiangalia, anasema, "Wewe sina kujua." Nikamwambia, "Yes, this is my pastor." Kwanza nilijiintroduce nikaanza naye. This is my pastor. Huyo.
Oh, ulikuwa msharp.
Hey, akakaa hivyo wakaangalia pastor na wakasema sawa, maswali yote yenye mnataka kuuliza huyu kijana muulize pastor.
Ulikuwa msharp. Itakuwa kwa pastor. So hata mimi nimejua nikiitwa panel nawekelea tu pastor.
Pastor wako ni nani?
Wacha nikwambie
Kabla sijaendelea sana, how are you pastor huko huku?
Matata, wacha tu nikwambie ukweli. Ukienda tu mahali na uanze kujiintroduce kwa wazee, anza na kwa ni kanisa gani.
Exactly.
Umemaliza. Anza tu, mimi ni kijana ya C Annex. Wanaanzanga tu, Nyawanga.
Unapiga alafu unasema nini?
Yaani unakuwa wanakuamini bro. Hata hakuna kitu anakuuliza tena.
Yeah, associating with church is always the best. Lakini sijui mbona tunakasirikanga church wakichukua time kubwa tena. Shida yetu kuanga nini lakini?
I used to think it that way, lakini nilishukuru sana when I realize church way inaokolea by the way.
Inaokolea kwa speeches vibaya sana.
Kwanza sermon. Sermon ikiwa ndefu speeches itabidi zikuwe fupi.
Itakuwa fupi.
Na unasimamanga tu unasema,
Because of time.
Because of time.
hata nyinyi kabisa mungeona.
By the way, time ilikuwanga issue kwangu until I learned about church kina kupea sermon. Unajua nikianza events si kwa program yao mimi najuanga wanaeka. Mimi huwa na prefer church ianze, si ndio? Unafika events, hiyo event familia ikuguzii kanisa hata. Na huwezi anza kuwa tu na kimbele mbele uite tu church ni ya ule.
Hawezi.
Unaweza ita church kumbe bana church ilifukuza hiyo familia bana. Unashangaa simu ina vibrate kumbe umetumiwa balance bro. Na mzee fulani tu ana take over program. But church is always a vibe anyway. Church ni church nayo.
Iko sawa, church iko sawa.
Wakipewa chance yao inakuanga rahisi.
Sasa hujaenda Catholic yenye wanaenda asubuhi.
Misa.
Misa ni asubuhi 9.
But I prefer hizo za church, I prefer hizo za Catholic cause yeah.
Sandana akuwa amefika, akuwa hajafika. Tumemaliza 9 mpaka 10:30.
I prefer hiyo because the early part watu wamefanya kitu inaitwa sitting, just sitting.
Yes.
So kuanza entertainment is smooth sana.
Very easy.
I prefer that. Than hii unafika event kila mtu ajesettle kwanza. Ndio unaweza kuanzisha hype. Ai, unajua unaweza pata huko pastor ameua jokes vibaya sana. So it is huko sasa ina
Alafu haukukuwa ama uliua jokes kwa sherehe ingine yenye pastor alikuwa akachukua.
akachukua jokes zako.
Jokes zako. Akuja ashine nazo vibaya sana.
Unaua jokes unasikia wanasema Wanaidigest tu.
Haya.
Ai.
Mama wa keki.
Piga piga piga.
Ai, mama wa keki.
Hey, yo umepiga uchungu. Mama wa keki, storytellers.
Yes.
Storytellers.
Wanaanzanga kwanza
Ai. Wanaanzanga kwanza na Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe tena.
Bwana asifiwe tena. Mbele yetu ni keki. Na hii keki ukiangalia hivi, he, unaweza kupata ule mwenye anataka kuwa comedian.
Nataka auwe kuliko MC.
Anataka kuwa sasa kushinda MC. Ambia sasa turudi kwanza nyuma kwa hema, mwanzo waende kwa bridal tent.
Wakuje upya.
Twende tukuje sasa na style ya yetu ya mama keki.
Alafu angalie DJ.
Alafu aya DJ, Na wanaitisha wimbo na nini? Wanaitishanga wimbo na part. Aya DJ, Kesen Lakwet. DJ uko hapo Kesen Lakwet.
Tucheze Kapkatet.
Hakuna. Tucheze Kapkatet, kumbe wanataka ile ya Kipsang.
Gani hiyo?
Ile ya no
Matilenyo matisivono sweet.
Kuna madha shaikutisha hiyo ngoma.
city. Ai!
Bro, sherehe ilisimama juu hiyo mama. Na huyo mama anashimika hiyo mtaa. Sasa hakuna kitu tutafanya.
Hakuna vile tutafanya.
Sherehe ilisimama karibu 10 minutes.
Bro, alisema play Kapkatet na akakuwa serious na wakakaa.
Tunashindwa Kapkatet. Bro, niko pale na search Kapkatet.
Kapkatet wewe unajua hakuna.
Naambia Kebo ni downloadie Kapkatet. Ah, amesema hakuna mbio.
Hawana mbio.
Bro, kuangalia Kapkatet kumbe bani ya Kipsang Kiririo.
Ilibidi aimbe, tulimwambia imba basi. Tupe rhythm, akasema.
Alikuwa anaitwa Kipkoe.
So akatupea rhythm, alitupea rhythm hivi. Tiriririririti Kapkatet. No, oh, Kipsang, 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 sema Kipsang.
Ungesema Kipsang.
Pia aseme Kapkatet.
Na ako na playlist yake ya ngoma 5.
Na zote zinachezwa na hakuna kukata.
Nisema niweke Prince Indah, Osiepe, niweke Osiepe.
Haya, next ni Osiepe.
11 Pe 11 hii.
Shikia huyu jamaa simu anataka nini? Unajua
Ati akakwambia Chepkatet.
umesema mamazi lazima confirm kama uko live.
Ah.
Mimi sijasema kitu.
Tuko kwa mama wake kibro.
Mama keki.
Ah, mimi mama keki mimi wananifurahishanga.
Ai.
Ah,
Wala kuna nice.
Wanakufurahisha vizuri.
mimi napenda mama wa keki.
Kuna wale kama ile ya mauche,
Wewe unapenda keki.
Ah.
wewe unapenda keki wewe.
Sasa
Mimi sijai kula keki by the way kwa events.
hata mimi sikulangi.
Same.
Interesting part.
Ah! Ushaona DJ akosa kula keki.
Kwanza hao ndio
Amjeleta ya DJ.
anapunguzanga tu muziki kwanza, alafu unasikia unapendukanga hivi Radija nini?
Amjeleta ya DJ. Lakini ma DJ ukuanga na njaa guy.
But mi personally mi niko na beef na wamama wa keki wadau.
By the way wanasumbuanga ma DJ honestly.
Wanasumbuanga DJ. Juu wewe kuna ngoma fulani unachezanga time ya keki. Lakini sasa hao madhe, okay, wanataka ngoma at the same time wanataka wabonge. Na hiyo sijui hiyo session ya keki kuna wenye wanaonanga ni kama ni ibada.
Mi huipenda.
Kuna wale husoma verse, wanaomba, wanataka waimbe nini pambio moja.
Unajua sisi tumeenda events zingine zimetu inconvenience kwa program. Totally.
Sasa wacha nikwambie, unaona siri ya keki. Siri ya keki, pea mama wa keki microphone moja, alafu shika microphone nyingine.
Exactly.
Ukishika microphone nyingine, support Kenya anasema. Alafu inafika mahali haezi multitask. Haezi fungwa kitambaa na anaongea at the same time. Ama haezi kuwa ana explain kitu, unaambia haya sasa mkiendelea pale jikoni huku sitting room, alafu unapiga Radija. Juu hao wasichana wanakuwa wamesimama tu.
Kweli.
Alafu unaanza kupiga nao muziki. Mama keki atakuheshimu. Juu anaona ni kama una buy time yenye anakuwa na maneno. Sasa uende upate ule kiburi.
Bana mimi nishaipigwa lecture katikati ya sherehe na mama keki bana. Sijai heal bana.
Hiyo haina comeback.
Yes, kitu ilifanya yeye akakaa sasa aliuma nje, alitake time kubwa kukua hiyo vitu yote mpaka sasa watu waka complain wenyewe.
Kuko.
Hayo hivyo. Kwa hivyo but kuna mama keki wengine wanakuwa vibe.
Kuna wale wanakuwa
Anakuambia fanyaje MC, we nipange sasa. Mama keki kwanza anakupatanga before event anakuambia we nipange. Sasa mimi tu ni kuflow, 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 kuflow.
kwanza unajua unamsaidianga mpaka akienda sherehe nyingine.
Anakumiss.
Hakika.
Anakumiss bwana, anaonanga huyu jamaa. Ule jamaa ali
Hey, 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 hey. Mnamisiana na mama wa keki guys.
Anakwambia I love your job, unasema I love you too.
I love you too.
Na unataka ulipe.
Ushaambia client I love you too. Hiyo kitu ile nice. Na venye ma client wengi jioni hutuma paragraph. Umesoma yote alafu ukasema okay I love you too.
Niko na comments hapa.
Hey, tusomee comments bana.
Hey, baba wa keki. Haya, ehe. MC Willy following, asante sana. Siku moja, asante. Diana anasema where are you calling from?
We are not calling, we are live.
Diana achana, si mimi. Huyu jamaa nimempata hapa hata simjui.
Hata by the way tu jamaa Diana huyu msana kuanga hapa.
Amefanya na mbona unasema hivyo? Huwezi ambia hivyo Diana.
Thank you Chemutai Rotich, asante. Kazi legit, a perfect example of work in progress. My boys have seen them growing.
Nani ametuona?
Keep the fire lit.
Nani ametuona tukigrow?
Anaitwa Collins Mayo. Anasema sawa. Haya, Mr. V8 the DJ. Hey.
V8 siku hizi ni DJ.
Hii ni DJ.
Kwani we bro?
Vipi ni DJ?
Sawa. Haya, Sila Kaptingei anasema anacheka ha ha ha.
Yaani wale wana reply jo nina ha ha ha.
Alafu Sila anaweka ha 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 na anaweka emoji ya kucheka hapo. Ya nini?
Hakuna time. Kama kuna kitu ako nayo ni time.
Kama kuna kitu Sila ako nayo ni time.
Ama hii ni Kiswahili, hii ni Kizungu. Sila, MC Gabu anasema Matata aliulizwa jina ya kofia wa mama wa keki uvaa, ebu aseme alijibu aje.
Urudie hiyo swali jamani.
Elvis Kitura anasema my all time MC, MC Maasai, asante sana.
Kumbuki
Gabu. MC Matata aliulizwa jina ya kofia wa mama wa keki uvaa uitwaje?
Na by the way inaitwa nini?
kamera zisiniangalie tu. Focus tu na wase wengine.
Utaka ichungo fulani.
Guys, nitaka ichungwa kwa nini?
Na by the way inaitwa nini?
Inaitwa nini lakini?
Zile
Pilipili tungekuwa tunauma saa hii.
No, mimi najua.
Pilipili tungekuwa inaitwa
Wewe hujui? Wewe hujui inaitwa?
inaitwa nini? Si useme tu inaitwa nini?
Pia mimi sijui. Lakini si fishnet?
Hey, wewe hata sasa hii pilipili
Hata tucheki kwanza.
Si ni neti.
tukakuachia.
Pilipili ndio tumekuachia.
Tukakuachia uende nayo.
Oh, you nice. Oh, yeah. Fish net. But sasa fish.
I know it's a slow panel, but audience, what viewers wame get your joke. You guys are slow. So
But inaitwa nini honestly?
inaitwa
Wacha we wale wako live mtuambie inaitwaje?
Mimi sijui nilisema nini hiyo siku. Nilisema nini?
ni shower cap. Ni shower cap.
Hey, we.
Come to think of it. Sikiza.
Sasa karibu tufike kwa jibu.
Wacha yeah, it's shower cap.
Wacha karibu tufike kwa jibu. So si shower cap.
Let me explain.
Si shower cap ni cake.
Cap.
No, si cake cap. Let me explain.
Ndio hiyo.
Si mama wa keki amevaa. Na labda hii sherehe ni bridal shower. So it's a shower cap. Ni shower cap wadau.
Shower cap.
Ina depend na context.
It is.
It's upon you.
Alafu ukiongeza kwa tuna pop champagne. Rain, shower, cave, shower cave.
Showers. Showers of blessing. Showers of blessings. Showers of blessing. Okay, acha tukupe time internalize.
Tuacha tu a moment of silence.
Ushaona venye inazungukanga.
Android.
Tulule.
Bro.
Inaitwa aje hiyo kitu by the way?
Wala.
Unajua ukisema kubafa bana, kuna watu akili zao hapa ni mbaya.
Inaitwa aje hiyo kitu?
Aya, tumemalizana mama wa keki. Twende na next. Kuna huyu kijana, huyu naye lazima tumuongelele. Umefanya mzuri kuulizia ule shower. Inaitwa nini?
Shower tena. Kuna mtu wa shower?
Si shower cap. Huyu kijana amefanya kazi mzuri kusema hiyo champagne.
Kwa champagne.
Kuna vijana wanafunguanga hii kitu.
Na ina disappear.
Si kudisappear.
Talk to me directly. Sisi watu wa mbwembwe tukifungua champagne.
Achana hiyo, kuna hawa best couple wenye wanakuja, hawa best men wanakuja wanafungua. Unajua mimi kuna mtu aliyenipigia simu mara tatu bwana. Nashangaa nani ananipigia simu nikiwa kwa sherehe. Kumbe ni boys ako hapo anasimamia, alafu ananitext. Akaona nimechukua simu, akanitext. Maasai, mimi ndio nafungua champagne.
Kuna watu wanakuwa wamepewa rules za kufungua champagne.
Wewe unafungua?
Inakuwa imekaa hapo watu washakata keki, nitafanya nini?
Unang'ara na.
But unajua sasa kuna
Alafu unajua unaharibungu unaanzanga hivi.
Hapo unapiga press ups.
Pressure ziko sawa. Hapa bro.
Bala.
Alianza kusema wewe mtu.
Una bless.
How do you open?
Bariki mzinga.
But hiyo ni tabia mbaya, don't do that kwa koito.
Hapana,
Lakini uzuri hakuna mtu anajua, ni maboys wanajua.
sipigangi hivi.
Yeah.
But huwa sipigi, kushake tu. Unajua sasa kuna siku nishaifungua na ikakataa kuenda. Hiyo nini?
Ndio hiyo.
Hiyo kitu hiyo.
Sasa mimi nataka tuende hapo sasa.
Hii kitu inakataa.
Bali ilikataa kufunguka. Mimi kuna boys bana nilienda sherehe bana.
Si
Niambia bana yeye anafungua. Nikampea. So hiyo kitu ina happening mara mbili. It's either ufungue, utingishe katae kutoka, ama itoke before you realize. We!
ilitoka before.
Ilipiga uso.
Noma, noma, very nice.
Hiyo ni content bro.
Hiyo ni content bana. Mlirecord?
Hakuna msel record hiyo tao.
Hakuna bana.
Ah. Hiyo ingeenda.
Hiyo ingeenda hiyo.
Alafu unajua
FYP hapa tu FYP. Azima hiyo wewe.
Bethel, hawa Bethel Studios, hawa photographers wanaogopa juu unaweza piga kwa lens.
Wana.
Oh, ndo maana wanaepanga hiyo.
So lakini najua hawa wako na kamera zile hatari hatari. Wanaweza kukuchukulia ukiwa huko.
Yeah.
Wewe fanya tu vitu yako huko.
Kwanza za Bethel Studios. Lens mtu ako langa sana kuzuma hapa KVD.
Na wako hapa Daima Towers.
Bethel, you know ukweli?
So kwa hapa Daima Towers.
You can zoom from Langas.
Sasa imagine.
Sijui nikuoneshe lens moja yao.
Bethel. Hao ni wanoma.
Shida zinatumulika zote.
CDP yangu ni ya Bethel.
Wacha mulika, watamulika tu mmoja alafu aone. Na imagine inatoa hivyo clear. Imagine.
Sasa hiyo kitu ukipopa alafu ikutwange uso.
Nisaidie hiyo lens niwaonyeshe za Bethel.
Ikutwange uso.
Nini hiyo?
Ikutwange uso. Mimi shine lakini sasa ishaniosha mimi sasa.
Kuna siku tena umeosha bibi harusi bana, hiyo kitu ilinikasirisha.
Lens. Mimi nataka weka tu hapo hiyo lens hapa kwa ile.
Weka lens hapa waone.
Watu wajue angalia picha, angalia hiyo, angalia tu picha. Quality ya picha ambayo iko kwa screen yako. Ni hatari.
Kamera iende kwa our guy. Lakini ikifunika mbele na kwa machocha hizi ndio.
Yeah. Niko wekelea hiyo kitu ndio
Leo kitu vizuri.
Ishtue zaidi.
Mimi nataka watu wajue.
tuoneshe our viewers something.
Ini Bethel Studios iko pale Daima Towers. Ingia kwa lift alafu finya M3.
Si 23.
M3 M M3 M ya Masai.
M3.
Ukifika tu hapo
Hey guys, natumia kitu.
M for Masai.
M ya Masai 3 Matata.
Guy. Kuna M Matata, mimi ni slow ni aje.
Jamaa.
Ndio inafika saa hii M for Matata.
Ndio hiyo lens.
Hii ni ile ya wale wild beast ile.
So hii ndio lens.
Tulikwambia
Wapi hiyo kamera nyumbani ni wamuliki. Hizi ni zile zinatumika pale EPL. Ukiona Mbappe wamemzoom
Ni hii.
ni
kwa Champions League, this thing.
Kama venye Arsenal tulipiga watu jana, tulikuwa tuna nini tunatumia hii.
Unaona? Yeah, hii ndio ilitumika kwa World
Ni poa tukikumbuka that
so
Cup.
Arsenal
tulikuwa tunaongelea Mbappe.
Yeah.
na Arsenal tulipiga watu jana
Kwa
Tuko kwa
jana.
sababu ya wakati tuko kwa Mbappe.
Mbappe.
Hii ndio lens.
Wafans wa Man U mnakuwa na hasira guy.
This is the lens. Sasa ukitaka kubook
So guys, event zako ukitaka kubook ndio unakuja hapa Bethel Studios ama on all social media platforms.
alafu wanakusota.
Na hii yote ni nini sasa exactly?
Hata sijui si hata namba ya simu itaran hapo, italan. Pilipili.
Hiyo yote sasa ni lens.
Nini lens?
Hii ni lens. Ndio maana nakwambia ukipigwa picha unajua
Mwambie tunako.
So guys, hii lens sasa, I was still on this lens. Hii lens inaona mpaka wivu. Hii inaona kesho.
Ni. Imagine hii unaweza jua tu watu wenye walikuwa na wivu kwa sherehe yako.
Mtu mwenye apigi makofi.
Hiyo yote ni lens.
Ya pigi na ndio. Unaweza tupigie simu hata usalimie producer, usiogope.
Oh.
Uko na hii home.
Uko na hii kwako? Hauna hii?
Naona bado haijaelongetiwa. Oh.
Unajua jamaa uja na dealing na lens. Uja.
Ni mtu ya lens.
Jana yo kupita achana nayo.
Imekupita, wachana nayo. Wachana nayo.
Haujashika hiyo.
No, nimeiget, but unajua my process faster than you guys, so I have to slow it down kidogo.
Slow slow.
So you mean lens?
Umefika.
Stick to your lens.
Umefika wapi?
Like your lens.
Lane.
Ah!
Alafu no, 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 not that.
Ah, nimewapata. Okay.
Then your lens. Lens.
Ah, na niko na lens.
Ai.
Huyu sasa ndiye amepotea. Amepotea.
Mnaongelea nini?
Bro, you are very slow.
Bro, bro, wala tu.
Ama tumetoka kwa hii. Mimi nasikia tu ma lens, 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 what the fuck?
So bro, stick to your lane.
Sika lens, we back to, we back to.
In short, nifanye kitu ile letter town.
Fanya kitu ilikuleta town. Tulikuwa wapi bana?
Tulikuwa hapo kwa hao vijana wa kufungua champagne. Tumemaliza champagne. So tuko hapo kwa
Photographers mupigange picha ma DJ.
Ah, by the way man, nimeenda event kama 5000.
Please.
Niko na picha moja moja na nilipigwa na Bethel.
Nataka sasa uanze kuenda na Bethel.
Yeah.
Weza la akupigie tu picha tu mahali hapo.
Bethel mnapiganga ma DJ? Haki mpigange ma DJ.
Unajua niko na picha moja nilipigwa na Bethel na hiyo event mimi sikuwa DJ, niliomba kidogo ni cut and raise.
Oh, ni zile zako za testing.
Ni cut and raise. Bahati mzuri Bethel walikuwa kwa hiyo event wakanichapa moja. So hiyo natumianga kuomba kazi.
Mzee tunakuwa picha mingi na zote zinakuanga hapa.
Bana,
Mikono wanatushikanga na mikono juu.
Bwana. Na mkianguka nayo.
Na tukianguka na
sijui ni shida inakuwa nini.
nini?
Kwa hapo kwa
Ile siku hiyo ngoma itakuwa imeenda, sijui utatumia nini.
Siku na imekuja.
Yaani.
If you see a little man, you better think twice. Ti, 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 ti. Ti, ti, ti. Kuna hii.
Lakini unajua mangoma zina evolve haraka sana.
Ai, ngoma zinakimbia bana. Kwanza hapa tunaona tutulii. Hey.
Unajua for the past hii mwaka peke yake.
Kwanza
Sijapiga nini? Sijapiga Banton kwa sherehe.
bado kwani unapiga nini?
Mimi upige injili bro.
So kwani sisi ni wabaya? Hujaona hapa Antony ya gospel?
Gani hiyo?
Kwani jabidi uimba nini?
Jabidi uimba nini?
Kuna ngoma ya Jabidi. Hii ngoma inaitwangaje?
Hatujui hiyo.
Ombwa ga.
Hatujui. Wewe unajua hiyo. Hii ni nini?
Anajua.
Wewe unajua. So wewe na Mama Keki
Boss useme tu jina ya ngoma.
Kapkatet. Same WhatsApp group.
Inaitwa anguka nayo.
Inaitwa anguka nayo. Tukimbie kidogo. Beat tamu ka hii ya mapiano inabidi umeibembeleza.
Naibembeleza. Taki.
Haitaki hasira, pole pole, beat
Ngoja tu
Pole beat
ni
ipe.
ni kuibembeleza. Ndio hiyo, ndio
kuibembeleza.
Nangoja ipate, nangoja ipate.
hiyo. Chi chi chi.
Anguka nayo.
Hapo ndio unaanguka nayo hapo kwa hii.
So ukienda mwambie DJ muziki, mwambie hata mwambie msanii basi ni nani. Jua.
Yeah, guys.
But nimekuja nikarealize siku hizi clients wetu wako specific na ngoma.
Yeah.
Wanakwambia bana, mimi nataka hii na hii na hii na hii na hii isikose.
Mi kama client kwanza ameniona sijui from TikTok, najua tu kitu anataka.
Yeah, of course. Sasa mtu akikubukungu.
Kama huyo aliniona kwa sherehe fulani, nafikiria what I did kwa hiyo sherehe, naenda na hiyo.
Hayo iko poa.
Juu kuna ule pia nilipiga gospel kama ya Nairobi juzi, it was purely gospel.
Gospel. Na sherehe ya gospel naye ni hatari.
Ah, gospel nayo inakuwa vibe.
Huyu anakuua na gospel. Huyu kijana na injili.
Huyu kijana ako kama koka obviously.
Injili bana, acha niwaambie. Biblia inasema katika Waefeso mlango wa 7.
Achana wa Efeso.
Wachana na Waefeso walikuwa wametulia. Waefeso waje kukosea kitu bro.
Katika Waefeso mlango wa 7.
Ati Matata, ati barua ya nani? Barua ya Peter akimwandikia. Wachana barua ya watu.
Eh?
Wachana barua ya watu. Ushaipigia hujamaa muziki mpaka
Kuna siku amesimama akaniangalia hivi.
Sasa, mi ukisikia tunataja taja DJ, jina DJ, hata kama ni DJ yupi, ujue tu umeniua. Na pia DJ Radijah, hey Radijah. Kaila, hey.
Gani hiyo?
Ai.
Gani hiyo?
DJ mpaka unajiambia kwani nilipa huyu msee ngapi leo?
Unasema nini? Kuna siku Singa alinitupia Baby Shark bana kwa harusi.
Eh?
Hiyo kitu iko na vibe, huwezi elewa.
Ni kali, ni kali, hamtaelewa.
Wacha tu nisikudanganye. Singa mali yako, kamera ya Singa iko wapi? Haki ya Mungu ndani.
Ndio ile kamera ya Singa.
Nataka niongeleshe tu kijana. Alitupa Baby Shark kwa harusi. Unajua harusi tuko na nani? Mimi na Jafe.
Ongelesha Singa ndio hiyo
Aka Singa.
Bana, toa hizo mikono zako Radijah bana kwa kamera bana.
Singa. Ukanitupia Baby Shark kwa harusi. Yaani tu mi sasa tulikuwa sijui ngoma gani ilikuwa inafuata. Yaani mpaka hata hakuna photographer record anything.
Kila mtu alishtuka kwanza.
Kila mtu kwanza alikaa hivi zile za
But see, Baby Shark si ni vibe.
Wamama walipiga makofi. Baby Shark tu, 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 tu. We. Tulikuja baadaye tukamuuliza
Hata ingamia hii.
alikutumia nini?
Ashai nitupia ile ngwe ngwe ngwe.
Hiyo kitu inakuanga safi.
Ake kwi kwi. Andindindo.
Sasa next naweka hiyo na naingiza Baby Shark.
Alafu mzee ni mjanja anaweka na kupose. Kila mtu ako so hiyo ai ai ai. Alafu ailete sasa.
Alafu aanze tena.
Lakini that's smartness ya DJ. Like kukuwa na something monologue out of the norm. Inakuwa poa.
Lakini unajua DJ akishakuelewa ni hivyo.
Yeah,
Akishajuanga wewe ni wa
DJ unafaa tu learn mse una work with, because if you are building a brand, I feel like unafaa ulearn mse wako. Kama mse wako anapenda kusikia, anataka toroja geicham nini nini, mu research in that line. So ukimletea kitu ingine ina fade na hiyo ni better. Kama anataka Arbantone mjazie. Unaona?
Sasa nilikuwa nakuuliza, niliuliza wewe ashai kutupia muziki yenye ni ukafeel we.
But hiyo siku sikukuelewa.
Sasa wewe ushaimtupia muziki alafu akahang
Akabua oh.
Mingi mingi.
Oh.
mpaka anashindwa
Unasikia nahangaikanga alafu nasema, hey, DJ shh. Unajua obvious. Shh.
Unajua hii
Tunatumianga hiyo kusema hiyo ni DJ pull up. Alafu nasema kila mtu ambia DJ wewe, DJ wewe. Sasa hiyo nimeshindwanga moves kwanza, imenipotea because it's an ambush. I'm like, hey.
So wacha niwaambie kitu moja wenye ma DJ tunasikia tunaudhika nayo ma MC ya mjui. Niko sure hata kina Singa watakwambia kina nani. Bro, DJ umeplan kitu surprise, element of surprise. Hii amko rehearse na MC. Alafu unaileta. DJ anasema, MC anasema DJ ngoja ngoja ngoja, pull up, pull up.
Sasa utamu ya sisi huku kuna watu ni hiyo pull up.
Bro.
Unajua wewe unajua hujui. Sisi tuko na watu hapa. Alafu
Tunataka tuunde momentum vizuri.
umetupa bombshell. Alafu tuko hapa tuna receive. Hujui shika DJ.
Na nyie mjui vile ma DJ
Wewe hujui shika kwanza DJ. Shika,
muniletee kina Singa hapa hivi to have a conversation.
wacha tu digest kitu kwanza. Unasema nini DJ?
Unaona sasa mkitupa bombshell hivyo, we want people to know that it has come from the DJ.
Yes.
That's what we want to know.
Sasa
Hiyo hatukuwa tumepangia.
That is your point.
like we want them to recognize.
Hatukuwa tumepangia.
Unajua kitu moja nyinyi hamjuangi, sisi hatuwezi fanya bila nyinyi.
Hata si hatuwezi bila nyinyi.
Nyinyi mnaweza.
Nyinyi mnaweza.
Nyinyi mnaweza.
Nani kuja tu nipige procession niwaeke kingengo.
Hujaipata MC mwenye amesimama tu hivi kwa Hapo mwisho tu. Nasema tunasema wamama kuja. Wamama.
I've seen that.
Na DJ sasa wanacheza na simu hii kitu.
Okay, what literally ngoja unasema nini?
Cross DJ.
DJ na MC ana
This guy is slow.
Hujapata hiyo enzi ya slow.
This guy is slow. You understand you?
Hujapata DJ amekaa chini.
Bro, is everything okay at home?
Unajua ulipata kama Radija anatumia laptop.
Huko ni pata them days.
Hujapata them days.
Simu.
Na Crocs.
Unaweza dhani huyu jamaa ana chat kumbe ana control sherehe vibaya sana.
Na amevaa sherehe iko kwa mikono yake.
You know those times nini ndio ilikuwa ngoma kali ilikuwa nini? Very nice tumdo.
Very nice na la kwani unugoi.
Hizo sasa usipocheza.
So mnatoanga BPM 104. Very nice.
Kwa na simu.
133.
Ai.
What ni nini simu isifanya wewe?
Oh. Hizo siku hatukuwa tunaitwa DJ, tulikuwa tunaitwa selector.
Ah!
Selector ni uwe.
Unasikia selector Radija.
Selector Radija.
Na unaweza scratch bro. Atakuonyesha.
From the motherland, Kenya.
Basi mimi ni mawajuzi mimi.
Sasa hawa siwezi kudanganya. Hawa say they play a very big part. Ndio Radija tupe muziki yenye wewe unaweza sing. Unajua nilikuwa naangalia venye wenyi wawili mnawaka. Radija anaweza guza, amekwambia ni hii naleta. Alafu already usha prepare watu wenye uko nao hapa. Haya, weka mguu mmoja mbele. Haya, Radija leta. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Naangusha.
Ndio hii.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo unaoneshwa.
Oh. Wananistua.
Ndio hiyo.
Oh, hii ndo selector. Oh, tuko wapi, tuko wapi?
Ndio hii kamera ya hapa, ndio.
Mimi nataka yenye inakontroliwa na lady. Zoom, mwanaume ni zoom. Haya hapana bwana. Imezimika.
Ndio hiyo.
Hii ndo selector.
Hiyo ni selector.
Hiyo ndio selector.
Inaitwa cross DJ, kitu moto.
Hiyo ni mbaya bana.
Okay, so unaitumianga. Unafanya nini nayo?
Kwa ploti tu.
Kwa ploti ukikosekana wiki mbili wewe.
Kwa ploti. Wanaanza kusema.
Tunaishi na jamaa kwa ploti, kumbe ni kazi na muziki.
Ukitafuta hiyo mix YouTube haupati.
Uko hapo Shazam inakupea tu majina ya wimbo. Mix haiko.
Sasa hawa jamaa wanafanya kazi fiti.
But ma DJ mnafanya poa. But as long as a DJ anafanya research, me I feel like that's the best DJ.
Kazi poa sana.
Hata sisi the same thing for us because a lot of things in evolve, unafaa ukuwe hapo hivi to go with it.
Wacha nikwambie. Unaona gone are the days yenye sherehe ilikuwanga about talking. Siku hizi sherehe ni muziki.
Lazima.
Siku hizi hata watu watakangi uongee, wanatakanga wewe dansisha watu. Vibe tu na watu. Ati kuongea ati oh, ah.
Unafikanga hata sherehe wazee wanasema basi we enda fanyia wamama nini? Like they just want the actions.
Yani wanataka the action, wanataka tu wewe weka muziki tu dance.
Because hiyo
Catalog siku hizi ni big. Kitambo ndio watu walikuwa wanapiganga story.
si ilikuwa programa.
Watu walikuwa unapata ati MC ni mnoma.
Ushaitwa programa.
Mimi niliitwa programa mara ngapi mpaka juzi. Wacha tu ati programa sasa shika endelea.
Na we programa mbona watu wacheki?
Hiyo ilikuwa kitambo.
Nilienda
Sai hata wataki kujua kama wewe ni mfani.
sherehe wakaniambia bwana kila mtu akuja kwa hema. Wana watu wana wengine wananifurahisha. Walikaa chini wakasema haya tuchekeshe. Unajua venye it's hard to chekesha mtu that wants to be chekeshad.
Sasa hiyo ni
Heri uchekesha watu wenye umewapata.
Ama client
Like the family tu venye walisikia MC amefika saa 4 wanakuja kukaa chini.
Kuna MC boys wangu, huyu jamaa ni wa Nairobi. Huyu jamaa anashikanga microphone time yenye tu bibi harusi anaona bibi harusi ndio ule. Like kuprepare hata ati kuchekesha kwa sherehe. Ah wewe bana. Saa ngapi? Radija kitambo ndio watu walikuwa wanachekesha chekesha.
Yes.
Unaingia hapo sijui umevaa nini.
Siku hizi, but Kenya I think to move out from stand up ama nini.
Ah, siku hizi bana hata watu
No, stand up will take another direction.
Because in Tanzania stand up ndo inafika sahi.
ndio inawahi.
There is show everywhere about stand up.
Saa hizi mpaka Wakenya wanaenda huko.
Kila mtu ako na show ya stand up. Yeah.
Chemutai anaenda huko sijui Sato.
Sisi tulimaliza hiyo time ya Churchill. Sijui sahi nini iko sahi ni
Hiyo iko stand up ilikuwa mchongoano.
Kuna
Walai.
gari hizo.
Ilikuwa mchongoano.
gani hiyo?
Wapi?
Stand up comedy ya Kenya ilikuwa mchongoano.
Ya nini?
Si mimi ni comedian bro.
Oh, kumbe huyu jamaa alikuwa zile show za COVID.
I know these things. Hata Kipta atawaambia. Ilikuwa tulikuwa tunafanya mchongoano sana sana. Like comedy ilikuwa kuchongoa Waluya, Waluya ufanye hivi, Wakale ufanye hivi.
Of course.
Saizi hiyo stuff si funny anymore.
Si funny.
Yeah, mambo ina evolve.
Lakini ni funny kwa sherehe.
Bana, ni funny bana. Wacha bado tutumie bana while it lasts bana.
Wacha bana hiyo kitu ni funny bro.
Umeona nikicheka jokes zako kwa sherehe. Na unauanga wallahi we ni munoma but mimi sasa mimi sicheki.
Oh, cheki.
Jamaa, ushaona zile maemoji za hivi.
Acha kake. We, si wacha si tufungie hapo.
We wrap it up. We have parting, inaitwa parting shots.
Wewe fanya kitu unaweza.
Parting shot yangu ama utaanza?
Yeah. Parting shot.
Wacha mimi nianze.
Ifike huko, ifike huko.
Oh.
Mimi oh.
So parting shot yangu ni I want to big up MC Maasai, MC Matata and all MCs wa Eldoret. No, I mean wa wenye wanafanyanga sana sana pre-weddings. Wachana hata na weddings, pre-weddings and more so koitos. Koitos at large ni za Wakale, Kalenjin. You guys are doing a good job. I can assure relax.
Yaani hiyo kamera inakutoa hivyo.
Hii ni parting shot yangu, unanispoilia.
Ngoja, sikuwa nimeona screen bro.
Unanispoilia parting shot bro.
Ai!
Okay, sawa, malizia basi nilikuwa ndani niseme.
Parting shot.
Parting shot.
So, nilikuwa nasema big up all MCs wenye wanafanya especially koito. Hiyo kitu si rahisi, I can assure you. MC mwenye anapiga koito anaweza enda Rorashio, anaweza enda zile za huko Coast na apige ya shine. MC wa Rorashio na those other events hawezi piga koito. Do your research, kuja muargue na mimi kwa comment section hapo. Thank you, that's my parting shot. Kazi nzuri MCs, big up.
Ah, haijarudi vizuri.
Oh.
Kutoka
Parting shot.
Parting shot. Sema.
Parting shot.
Sasa wewe ngojea.
Ah, parting shot.
Party.
Hii ni parting shot ama ni killing?
Hello.
Hello, which I wanna focus. Unajua tangu
Na tunajua tuta replace hiyo coffee na pilipili.
focus on my nini, focus on my nini, my handsome side. So MC Matata, thank you so much for the hosting from Bethel Studios, Daima Towers. Asanteni sana. Hey, nakaa mse nimepiga manini bana, naona macho. Kuna vile mnaweza weka macho iko nini nyeupe hivi kidogo. Hizo ni zangu.
Ni zako bro.
Ah bana, wazazi wako. Koro ya.
Wako yani. Bro, ni parting shot.
So Oliver, thank you. I'm so happy to be here with Bethel Studios for Sisibo Podcast. We'll be doing this and we hope that now as it has begun, itakuwa tunapiga piga piga piga. All the MCs in Eldoret, big up, all the comedians, all those who are doing what they do, all those who are doing their talent sana sana. If you just have a craft, work on your craft, craft it, ishike, ibembeleze. Because that when you work on your craft, it's easier for you to go. So work on your craft. Big up. Thank you Maasai for the show. Thank you Bethel Studios. Najua producer, naona producer anataka kuchange camera. Sitoki hapa. Ai, sitoki bana. Aya, thank you so much. Thank you.
Sawa. Niko na wazee walikuwa hapa.
Ama upokee simu moja ya mwisho.
Sijui simu moja. Haya.
Watu wana credit.
Haya, kuna wale wa TikTok nawaona hapa VV. Kuna mwingine anaitwa DJ Lemonade, Asante Lemonade, MC Jemo Hollywood, Asante Eunice, Asante Jasmine, Asante Mwei, Cheruto, Asante Segemiat, Asante Aisha, Asante Atandi. Hey, asante sana. Nani mwingine sijaangalia yeye hapa? Chela, asante. Yasmin, asante. Mulikuwa wengi wana. Mr. T, thank you so much. DJ Galaxy, asante sana. DJ Galaxy wa inaitwaje? Kale Nation Experience. Asante. Taleta hawa vijana hapa siku moja. Ndio tunaanza. Chemu, thank you so much. Mulikuwa wengi kweli.
We are many.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Lazima unge.
Amesema Cheruto anasema kabla podcast ianze au iishe nipeeni bwana.
Kweni Matata.
Matata ako free.
Eh?
Uko free upewe mtu?
Kwani siku hizi watu wakiwa free ndio wanapewa? Sikuwa single tena.
Ah, ni free.
Ukiwa free, ukiwa na time yao.
Ukiwa free una.
Asante sana. Now asanteni sana. Naona for a start hii ilikuwa hatari. Nilitembea tu hapa Bethel Studios, we had conversations na Bethel Studios na tukasema wacha tufanye something, a podcast, na truly from a discussion to a practical. Now we are going to set a date, a day yenye tutakuwa tunapiganga podcast, tunakuja tunapiga story. Leo nilikuwa na Matata na Radijah na nitawaleta tena na tena. So next time hata tutaongelea sherehe, tutaongelea kitu kingine tofauti. So anytime tutakuwa pale, tutasema mahali tutakuwa siku kwa siku, Tutakuwa siku gani, either Monday ama Tuesday ama Wednesday ama Thursday ama Friday ama Saturday. You can send your suggestions pia kwa social media. Namba ya simu ndio hiyo inapita hapo chini, utaiona tu itapita hapo chini anytime from now. Alafu tutakuwa tunapiga discussion ya yote ambayo utahitaji. Taleta hao watu wote ambao mnatakanga kuwaona kwa TV, mnaonanga kwa TV. Hadi nitakuja hapa siku moja na clients wangu wenye wanafanya sherehe. Anytime, any day. See you next time, next week. Tutakuwa hapa bigger and better. Kumbuka tuko Bethel Studios. Bethel Studios iko Daima Towers. Daima Towers, fika tu Daima Towers, panda lift na upande hadi M3.
3.
M3, ukifika M3 utapata Bethel Studios. If you need photography and videography coverage, utawapata hapa, watakupatia kazi safi. Ukihitaji pia mount, ukihitaji picha studio, ukihitaji outdoor, ukihitaji anything to do with photography and videography, ukitaka live streaming, ukitaka audio visual, hey, ndio hiyo hapo kwa screen yako utaipata hapa. Namba ya simu iko hapo chini, kindly contact them, waambie, waeleze ni nini unahitaji na utaweza kufurahi. Hadi hapo, asante sana. Next time tutawapigia hata muziki. Ita grow mpaka mtashtuka. This one is one of the biggest podcast we're going to have with Bethel Studios. See you next week. Thank you.
Wekeni muziki hapo Matata dance.